Tukiachana na mchezo huo, sasa tugeukie upande mwingine ambapo klabu ya Mbeya City inatangaza usajili wa wachezaji wake wapya na ambao itawaacha Novemba ya 30 mwaka huu. Hivyo wapenzi wa Mbeya City waendelee kuwa na uvumilivu. Msemaji wa timu ya Mbeya City Dismas Ten amesema uongozi bado unapitia ripoti ya kocha na mapendekezo yake ambayo ameyatoa ili aweze kufanyiwa kazi baadhi ya mapendekezo hayo.
Sijatoa taarifa rasmi na naomba mashabiki na wadau wa Mbeya City wote wafahamu kwamba taarifa rasmi au majumuisho ya taarifa zote kuhusiana na usajili, nani na nani atakuwa amesajiliwa au nani na nani atakuwa ametoka, zitatolewa mwisho wa mwezi huu kwa maana ya Novemba 30. Ni jambo jema kuona kwamba wachezaji wanatakiwa na timu nyingine. Hii ni kuonyesha kwamba uwezo wao ni mzuri na wanaweza kwenda kupambana na kupata mafanikio sehemu nyingine. Inapokuja swala la usajili, kitu kizuri huwa ni taratibu zifuatwe. Kwa sisi tunaomba wale wote ambao wana nia ya kufanya hivyo wafuate taratibu ili kujaribu kulinda kile ambacho kinatakiwa au kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo majumuisho yote ya nani na nani watatoka kwenye timu yetu, nani na nani wataingia, nani na nani watasalia, tarehe 30 mwezi huu taarifa itatolewa. Hii ni kwa sababu sasa hivi uongozi bado unafanyia kazi taarifa ya mwalimu.
Mbeya City inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 19 katika msimamo wa ligi kuu ya Voda Tanzania Bara. Tuelekee